Rais William Ruto amewapokea wanariadha waliobobea katika mbio za Diamond League katika ikulu ya rais jijini Nairobi. Wanariadha wakitakiwa kujituma kwa lolote walifanyalo, watakaovunja rekodi katika mbio tofauti wakiahidiwa zawadi ya shilingi milioni 5 na pia nyumba ya shilingi milioni 6. Hapa akidokezea kuboresha mpango wa Talanta Hela ili kuinua vipaji mashinani.
For every world record broken by a Kenyan, the government of Kenya is going to award 5 million shillings. And we are going to start today with Faith. She has won unbroken two world records in 1500 meters, as I said, in Florence, Italy, and in 5,000 meters in Paris, in France.
Uboreshaji wa miundo misingi ikiwemo viwanja vya michezo na kuweka mazingira bora ya kufanyia mazoezi kabla ya mbio za Olympic kufanyika ulipewa kipaumbele, Rais Ruto akiamrisha Wizara ya Michezo kuendeleza mpango wa kuwazawadi wachezaji ili kuwapa motisha zaidi.
The government of Kenya should review the reward scheme so that we can recognize and we can reward appropriately the men and women who attain excellence in our sports, in our arts, and in the creative economy. I have instructed the Ministry of Sports, Youth and Arts that we are going to move away from crowding the Sports and Arts Fund with other requirements.
Idara ya uhamiaji imetakiwa kuhakikisha kuwa wanariadha wanaofanya vema wanapewa pasipoti za kidiplomasia, lengo lake likiwa ni kuwarahisishia usafiri kutoka nchi moja hadi nyingine kwa minajili ya kushiriki katika mashindano tofauti.
Our sportsmen and women who excel should be given diplomatic passports and other national honors.
Naibu wa Rais Rigathi Gachagua amedokeza umuhimu wa wanariadha kuwekeza wanachopata katika mashindano tofauti, lengo lake likiwa ni kujikinga na umaskini siku zijazo. Maneno haya yakiungwa mkono na waziri wa michezo Ababu Namwamba, akidokezea uboreshaji wa Talanta Hela kwa minajili ya kuleta pesa mfukoni.
Our athletes be prudent in the way they invest the earnings they get out of their accomplishments. And as the CS has said, it is very saddening when we see people who have been very successful, famous, live in squalor and poverty after retirement.
An initiative whose focus, purpose, objective is to monetize the talents of our people, but most importantly, ensure that money ends up in the pockets of those that bear talents. Pesa mfukoni, as we say.
Wanariadha hawa waliahidi kutia bidii katika mbio wanazoshiriki kama njia mojawapo ya kuitangaza Kenya kwa mataifa mengine na pia kuwapa motisha wanariadha chipukizi kutokata tamaa, hapa wakitarajia kuzivunja rekodi kadha katika mapambano yajayo.
For me, I promise in 2 months' time we're getting a medal at the World Championships, and it's never happened before for Africa, not just for Kenya, for Africa.
Kwingineko, kikosi cha Harambee Stars kiliwasili Mauritius jijini Port Louis kwa minajili ya michuano ya mataifa manne, wachezaji wakianza mazoezi katika uga wa St Francis Xavier ili kupambana na Pakistan siku ya Jumatano. Fredrick Wambua, Undugu TV.